Sisi tu miungu. Mungu alisema kwa neno tu na iwe ikawa, na iwe ikawa, na iwe ikawa. Kwa kile unachokitamka chaweza kuwa kwako. Ukitamka laana yaweza ikawa laana, ukitamka baraka inaweza ikawa baraka. Wewe unajitamkia nini? Asubuhi ya leo ulipoamka umejitamkia nini? Umetamka maneno gani kwako? Yaani wewe mwenyewe unajikataa, nani akukubali? Umetamka nini juu ya familia yako? Umetamka nini juu ya watoto wako? Hii mtoto wangu ni jinga tu, yani basi tu hata ukiniambia liko hivyo hivyo. Hiyo ni laana unaiachia kwa mtoto wako bila kujua. Kisha sasa mtoto langu ni jinga, maana yake umelilaani. Ile mtoto ni jinga na siku zote itakuwa ni jinga. So kinywa kimeumba. Kwa hiyo umetafuta laana kwenye familia yako ya kujitamkia mwenyewe. Lakini sasa mtoto wangu, bonge ya mtumishi wa Mungu. Mtoto wangu ni 1 2 3. Kinywa chako kinaumba ndivyo atakavyokuwa. Kwa kuwa iko nguvu ndani ya kinywa chako. Na uko uwezo ndani ya kinywa chako. Tuanze kujitamkia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa mbinguni atusaidie. Yesu wa Nazareti atusaidie. Kwa hiyo kinywa kinaumba, wana wa Mungu. Lakini namba 2, hivyo jitahidi kujitamkia ushindi, usijilaani mwenyewe. Kuna watu wanatembea kwenye laana, kajilaani mwenyewe. Kila kona kajilaani, kila kona kajilaani, kwenye uchumi kajilaani, kwenye afya kajilaani, kajilaani, kwenye mahusiano kajilaani, yani kajilaani. Anavyomuona mume wake au anavyomuona mke wake, sasa yani anahisi tu mume wangu anipendi, mume wangu anipendi, mume wangu yani anatamka laana ya kutokupendwa, kutokupendwa. Yani ana laana ya kukataliwa lakini kajikataa mwenyewe. Umeelewa? Yaani mke wangu ni jeuri, mke wangu ana kiburi, mke wangu yuko 1 2 3. Yaani ni laana ajitamkia kwa hiyo mke wake ndivyo anavyokuwa, anakuwa na kiburi, jeuri, kiburi, jeuri kwa sababu kichwa chake sasa mke wangu ni jeuri, mke wangu ni kiburi. Wewe ukiona mwanaume tu katika hali ya kawaida eleweki sababu yani ndio chombo ambacho Mungu amenipa. Huyu ndio mwanaume wa kufanana na mimi ambaye Mungu amenipa. Unatamka baraka afu ndivyo itavyokuwa baraka. Unamwona maskini akiwa sema kesho atafanikiwa, kesho atakuwa tajiri. Kuna mahali tunaenda, kuna mahali tunaelekea. Hizo ndio baraka unazitamka na kesho mnaelekea kwenye hizo baraka. Mwanaume mwenyewe yuko vile vile, yani leo ni afadhali ya jana, kila kienda kirudi tupu. Yani ni laana unatamka, laana itaendelea, itaendelea. Na ubaya wa laana haishiage hapo. Ubaya wa laana inatembea kama maji ya mto. Na uzuri wa baraka hauishi hapo. Baraka zinatembea kama maji ya mto. Kwa unapotamka baraka manake ni kwamba ni mbegu ambayo naipanda. Ile baraka inatoka kwa watoto wangu, kwa watoto wa watoto wangu, kizazi changu cha kwanza mpaka cha nne. Kuna laana ambazo tunaziishi kwa sababu zilitamkwa. Kaza kumwambia mtu anakuambia, Bwana kuona uko hivi na hivi, Bwana kuona uko msituni, Bwana kuona moja mbili. Hata ndivyo ilivyo si kwetu, tunaabudu miungu. Ndivyo ilivyo si kwetu, tunafanya moja mbili. Ile laana imekaa na ile laana haiishi. Usipoikata leo itatesa kizazi kijacho. Tabia yako, mwenendo wako umekaa kwenye laana. Lakini asili ya laana tutakuja kuiona huko baadaye. Maana huwezi kuvunja laana usiyojua. Lazima uivunje laana, ujue jina la laana na ujue chanzo cha hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unanisikiliza kwa makini, unakwenda kupokea. Lakini jambo la tatu, kuyafanya ambayo umekatazwa kuyafanya ni laana. Kuyafanya ambayo umekatazwa kuyafanya. Tuna amri 10 za Mungu, si ndio? Usiue, usiibe, usizini, vyote amri 10 za Mungu. Kwa hiyo kuyafanya yale ambayo Mungu ameyakataza ni laana. Na hiyo laana itakutafuna. Maana kama Mungu amesema usifanye, usifanye. Kama Mungu amekwambia, amekuruhusu ufanye, hiyo ni baraka kwako. Sasa hatufanye ambayo Mungu ametuambia tufanye, ila tunafanya yale ambayo Mungu ametuambia tusifanye. Kuna mtu umepona hapa? Niitikieni basi. Mimi ndio ujumbe nimeambiwa niwaletee. Sasa kama kuna mtu mwenye ufahamu aitikie sana kwa sababu anaenda kufunguliwa. Nyinyi mmesema mmebarikiwa? Peke yangu mimi sikunyosha mkono. Nyinyi mmesema mmebarikiwa? Mimi sikunyosha mkono. Wote mmenyosha mkono huku. Si mmesema mmebarikiwa? Na hapa bado mmebarikiwa? Unavyoendelea unajiona kabisa, nikikwambia wangapi wamebarikiwa utanyosha mkono? Subutu. Unanyoshaje mkono wakati kuna laana hapo umeiona kabisa kwamba huu ndio mji wa laana ambao unauishi? Unyoshe mkono. Ila endelea kukusanya kwamba hii nayo ni ya kwangu. Hii na laana hii nayo ni ya kwangu. Kapu lako liwe kubwa, zikusanye. Ili wakati unakuja kuzimimina zimimine. Ziachilie.
Mwambie Mungu nataka nitoke hivi kwa sababu sasa kila atakayeingia vile ulivyoingia au utatoka kama ulivyoingia. Ziache laana, nenda ukiwa msafi, mweupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuyafanya ambayo umekatazwa kuyafanya. Hayo ndio tunayafanya. Tunayafanya tena na tena. Tena na tena. Tunayafanya kweli kweli. Tena na tena. Mwenzio amesema hapendi hicho kitu lakini unafanya tena na tena. Sipendi kusikia kauli hiyo, wewe unairudia tena na tena. Sipendi kunionyesha sura hiyo, wewe unaifanya tena na tena. Hiyo ni laana. Kile namba 4 anasema kusema watumishi wa Mungu vibaya. Hiyo ni laana. Kusema watumishi wa Mungu vibaya. Mtumishi wa Mungu vyovyote alivyo. Yaani hata ukimuona na mapungufu gani, yeye kosa lake lina Mungu. So yeye ndiye alimpa kazi, yeye ndiye alimpa nafasi. Na hakunaga hata mmoja aliyewahi kushiriki kusema mtumishi wa Mungu vibaya akawa salama. Si mmenielewa? Jaribisha afu uone uko salama. Na kama umeshawahi, jikague uko salama. Bwana Yesu asifiwe. Jaribisha uone afu uone kama utakuwa salama. Au kama umewahi, jikague uko salama. Hakuna mtu aliye salama atakayemnyoshea kidole masihi wa Bwana hata siku moja. Hayuko salama na hawezi kuwa salama. Yaani huyu mtumishi wa Mungu katamka ama hajatamka, hawezi kuwa salama. Analaana. Yaani kalaaniwa. Ndio maana Yesu asema hivi, watakaowapokea ninyi wamenipokea mimi, na watakaonipokea mimi wamempokea Baba yangu aliyenipeleka. Kwa kumbe kama mkinipokea mimi, hamjanipokea mimi, ila mmempokea Kristo. Na kama mmempokea Kristo, maana yake mmempokea Mungu wa Israeli aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa yule anayenyosha kidole kwa masihi wa Bwana, yeye analaana totoro. Hawezi akawa salama. Kiuchumi amelaaniwa, laana totoro. Kiafya amelaaniwa, laana totoro. Kila kona amelaaniwa yule anayemnyoshia kidole masihi wa Bwana. Wewe una laana upande upi? Mpaka hapo kuna la kwako embe unaliokota. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ana madhaifu, haijalishi ana mapungufu, haijalishi yukoje, usimnyoshe kidole. Cha msingi unajua ni masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kukwambia mimi kiongozi wangu alikuwa ananiambia, "Huna akili wewe? Wewe ni upumbavu." Afu nina mafuta, ni mtumishi wa Bwana. Afu nashuka na nyenyekewa kwa sababu sijaruhusiwa kumnyoshia kidole, kumjibu chochote. Umeelewa? Naomba macho yako yaniangalie mimi. Mimi sioni aibu kuniangalia, sawa? Naomba macho yako yaniangalie, akili yako ikae hapa. Jicho lako linitazame. Moyo wako upokee hili neno. Mfungwa wewe. Iko laana inakutafuna wewe. Na hiyo laana inayokutafuna, Mungu anataka kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kutokumtolea Mungu kwa uaminifu.